Ulipata hofu, kwa hiyo anaumwa kila siku. Na kilikuwa kinamsumbua nini kila siku?
Anakohoa sana.
Anakohoa. Kwa hiyo ni dalili ya mtu akikohoa sana anabidi tumcheki.
Ah, kohoa nikaenda kucheki naniliu. Nilikuwa namwambia nenda ukacheki TB. Sasa na mvumo huu ulikuwepo kwamba inabidi kuwe na wasiwasi.
Kwa sababu mvumo ulikuwa unatia mashaka kidogo. Sawa sawa. Grupu lako la damu ni grupu gani?
AB.
AB plus. Changamoto gani umezipitia katika harakati ya kupambana na hili jambo?
Vichwa vinauma sana, unachoka.
Kichwa, kuchoka, kingine
Uono hafifu.
Na uwezo wa kuona. Kingine?
Mifupa inauma, sasa sijui shida ni hiyo au umri sijui.
Kwa hiyo hujui shida ni umri au shida ni au ni changamoto.
Ni Alafu tena hapa nashindwa kupumua vizuri sasa hivi. Nikaenda kucheki huko, naambia sijui kwenye moyo nashindwa kufanya kazi tundu moja, yani alipumui Vizuri.
vizuri. Sababu wamekuambia ni nini?
Hawajaniambia vizuri, anasema kama ukiendelea kuchoka ndo urudi. Kwa sababu siku nilikuja hapa ndo nikatoka nikapitia hospitali.
Hospitali.
Sasa jana kuna daktari nikaa nimemuelezea, akasema natakiwa wakufanyie kipimo cha echo wajue shida ni nini. Kwa hiyo kuna karatasi nayo hapa kaniandikia vile ili niende nikatafute daktari afanyie vipimo ili nijue kwamba shida ni nini. Maana pumzi haitoki yote na kama inakata.
ARV umeitumia kwa miaka mingapi?
Huu mwaka 13.
Mwaka 13. Bado unatafuta mchawi wakati mchawi ni hiyo. Sababu ni ARV.
Oh.
Kwa hiyo usitafuti mchawi, mchawi ni unaniambia nini? Sasa hivi dawa zetu tumetumia siku ngapi?
Leo ni siku ya 9.
Leo siku ya 9. Siku 9 na miaka 13. Haya, niambie.
Najisikia vizuri hapa nilipo. Yaani nilikuwa nikifanya kazi. Sema nifue nioshe vyombo, nikae nipike, nilikuwa hapo nachoka sana. Lakini sasa hivi natamani niendelee tu kufanya kazi.
Umepata wepesi wa kufanya kazi.
Nimepata mpaka mdogo wangu ananiambia, wewe nawe ukipata nani kidogo tu basi utamaliza CD4. Ndio hizo zinaonyesha CD4 makazi yako haya. Kaambia sasa mimi siwezi kukaa hivi hivi. Napendaga kufanya kazi. Mpaka wakati nilikuwa na siwezi kabisa kufanya kitu.
Ulikuwa huwezi kabisa.
Choka.
Siku 9 zimeleta taswira mpya katika safari ya maisha yako.
Kwa kweli.
Mzee yuko wapi?
Alifariki 2002.
Alifariki 2002. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa siku 9.
Yaani leo ndio siku ya 9 mpaka usiku nikimaliza natimia siku ya 9.
Ya, siku ya 9. Haya, piga picha mpelekee ndugu yako, mwambie bwana Mheshimiwa Msigwa akanimalizia tatizo langu kwa muda wa siku 9.
Vipimo vinatofautiana.
Ya, sijui sasa mimi nimemaliza kesi yako. Bahati nzuri wewe mwenyewe umesema. Wewe unaishi wapi?
Ya.
Kiwa?
Ya.
Kiwalani. Sawa.
Unasema ulikuwa huwezi kupika, huwezi kufanya kazi. Tupa vyote hivi, tupa kwenye dustbin. Shika vizuri usiangushe.
Kuna kipimo nilipima juzi.